Mvutano unaongezeka Mashariki ya Kati kati ya Hezbollah, Israel na Iran. Hezbollah ambalo ni kundi la wanamgambo wa Lebanon linaloungwa mkono na Iran limekuwa likirusha makombora kuelekea Israel tangu kuanza kwa vita vya Israel na Gaza Oktoba mwaka jana. Mvutano uliongezeka baada ya Israel kuamua kumuua kamanda mkuu wa Hezbollah. Sasa ongezeko la ghasia limesababisha wasiwasi kwa karibu robo milioni ya wafanyikazi wahamiaji nchini Lebanon, na asilimia kubwa ya wahamiaji hao wanatoka Afrika. Mwandishi wa BBC Waihiga Mwaura anatuarifu zaidi.
Kanda za video Israel zinaonyesha kile wanachodai kuwa ni shambulizi kwenye ghala la silaha la Hezbollah mashariki mwa Lebanon siku ya Jumatatu. Wakati makombora yakiendelea kuruka hewani kwenye ardhi, watu wana wasiwasi.
Wakati tunaposikia hiyo sauti, kuna mshtuko, unashtuka kwa sababu wakati huo huo haujuangi kama ni nini imefanyika. So tunaingia kwa kikundi, kwa groups yenye tuko nazo kuenda kuangalia kama kuna mtu anaifahamu, maybe ni kilipuzi, maybe ni sauti ya ndege, kwa sababu hatuwezi amini tu ati ni ndege yenye inashtua.
Yulita alihamia Lebanon zaidi ya mwaka mmoja uliopita na anaishi nje kidogo ya mji mkuu wa Beirut. Yeye ni miongoni mwa Wakenya 26,000 wanaoishi huko.
Wadosi wetu wanatuambia hakuna shida, hakuna shaka, hakuna kitu itafanyika. Na hata sisi tunajua hakuna penye utatoka hapa kwenda nyumbani, na hata kama utakuwa na pesa ya kujipeleka nyumbani huwezi jitoa na ukaenda, lazima mdosi wako akubali.
Yulita ana pasipoti yake ya kusafiria, lakini kwa wafanyikazi wengi wahamiaji, pasipoti zao za kusafiria huchukuliwa chini ya mfumo wa ufadhili wa wafanyikazi nchini unaojulikana kama kafala. Inawalazimu wafanyikazi wa kigeni kutafuta kibali cha mwajiri wao ili kubadilisha kazi au kuondoka nchini humo. Mataifa ya Ugharibi kama Uingereza, Marekani na Ufaransa yanawataka raia wao kuondoka katika eneo hilo, huku hali ya wasiwasi ikizidi kuwa mbaya. Familia ya Yulita nyumbani ina wasiwasi sana kuhusu usalama wake.
Hata saa hii hatulali, ni kulia tu, sababu situation yenye ako hatujui. Tunaomba serikali imsaidie na impee hata kama ni usaidizi wowote ambayo itatusaidia kama familia, ndio asirudi nchi za nje tena.
Hii si mara ya kwanza kwa wafanyikazi wahamiaji kukwama nchini Lebanon. Janga la COVID-19 na mporomoko wa kiuchumi wa mwaka 2020 uliwaacha wengi wakiwa wamenaswa. Ethiopia na Kenya ndizo zinazounda asilimia kubwa zaidi ya karibu robo milioni ya wafanyikazi wahamiaji nchini Lebanon. Serikali zote mbili zinasema kuwa zinaweka mipango ya kuwasaidia raia wao.
The world over.
Duniani kote, katika sheria za ILO, kuzuia pasipoti ya mfanyakazi ni makosa. Katika sheria tuna hati za dharura za usafiri na balozi zetu kote duniani zina uwezo wa kuwapatia raia wetu ambao wamekwama katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya kupoteza au kukosa hati zao za usafiri.
We have made decision to stop the travel of our domestic workers to Lebanon because it also needs alternative decisions by other ministries who have the mandate to do so.
Tumefanya uamuzi wa kusitisha safari za wafanyikazi wetu wa nyumbani kwenda Lebanon. Tunatayarisha mpango wa dharura wa kuwarudisha wale ambao pasipoti zao za kusafiria zimechukuliwa na waajiri wao.
Shirika la kimataifa la uhamiaji limeiambia BBC kwamba ikiwa mzozo utatokea katika nchi unayoishi, sheria ya kimataifa ya kibinadamu itatumika na lazima watu waruhusiwe kuondoka. Hatari ya vita vya kikanda inapokaribia, wafanyikazi wa nyumbani kama Yulita wanatumai wataweza kukimbilia usalama pale watakapohitajika. Waihiga Mwaura, Dira ya Dunia, BBC.